Siku nayo ikawadia, ilikuwa siku ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2021. Mida kama ya saa 12:30 hivi, kila mwalimu alikuwa tayari kabisa kwa ile safari ya kuelekea Tarangire kwa ajili ya kuangalia hifadhi ya wanyama. Hii ni ahadi ya afisa elimu wa halmashauri ya mji. Basi walimu walianza safari katika viwanja vya Kwaraa vilivyopo mjini Babati. Nami Msuya TZTV sikuwa nyuma sana kuweza kuhabarisha yale yatakayojiri leo katika mbuga za wanyama hizi. Basi tuwe pamoja mpaka pale tamati tutakapoona ni mambo gani yaliyofanyika katika mbuga hizi. Karibu na tuwe pamoja tuweze kuenjoy katika safari hii ya halmashauri ya mji. Karibu na asante.
Mpenzi mtazamaji wa Msuya TZTV, leo tukiwa hapa katika hifadhi ya Tarangire kama unavyoona, tupo hapa na walimu wa halmashauri ya mji wakiwa na viongozi wao, akiwepo afisa elimu, akiwepo dasi, akiwepo mwenyekiti wa halmashauri ya mji, tukiwa hapa kwa ajili ya kuweza kuwapongeza walimu wa halmashauri ya mji kwa kuweza kufanya vizuri katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021, ambapo katika asilimia za ufaulu shule zote zilikuwa juu ya wastani wa asilimia 73. Ni jambo jema sana na wameamua kuwafanyia walimu wao jambo zuri kabisa la kuweza kuwatia moyo na kuweza kuwapongeza. Sasa bila hiana nisiongee sana, leo nataka tuingie ndani tuweze kuona yapi yatajiri, lakini tutaenda kuwahoji watu mbalimbali, viongozi mbalimbali juu ya shughuli hizi wanazofanya kuratibu shughuli nzima ya ziara hii hapa kwetu Tarangire. Basi niwakaribishe ndani tuende tukawahoji watu mbalimbali walioandaa shughuli hii pamoja na walimu mbalimbali, na pia tuone vivutio mbalimbali vya hapa na pale katika mbuga, tuweze kuona mambo yatakayokuwa mazuri. Nashukuru na waendelee kuiangalia Msuya TZTV, endelea kusubscribe, share na kucomment, mambo yakae sawa kabisa katika mitandao yetu ya kijamii. Asante na karibu sana. Ndivyo ambavyo magari haya kutoka halmashauri Babati. Mpenzi mtazamaji wa Msuya TZTV, kama kawaida, basi leo ni siku nzuri kabisa ambapo halmashauri ya mji leo tuko hapa na afisa elimu, ikiwa ni siku njema kabisa ambapo wameweza kutembelea hifadhi ya taifa ya Tarangire, ambapo hapa wamekuja kwa ajili ya kuwapongeza walimu wa halmashauri ya mji kwa matokeo mazuri ambao waliyapata mwaka 2021 darasa la saba. Sasa tunakwenda kusikiliza hasa dhima ya ziara hii ni kwa ajili ya nini hasa. Kwanza tumkaribishe ili aweze kujitambulisha, alafu tuweze kujua dhima hasa ya ziara hii. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana ndugu mtangazaji Mr. Msuya. Kwa majina naitwa Simon Ombe. Kama ulivyosema tumefika hapa Tarangire kwa ajili ya kuwapongeza walimu wetu na hii inatokana baada ya kufanya mitihani ya darasa la saba mwaka 2021
Ndio.
ambao wamefanya vizuri.
Naam.
Wamefanya vizuri kijumla, shule zote zimefanya vizuri.
Naam.
Tuna ufaulu wa asilimia 92.96 kwa maana halmashauri.
Jambo jema sana.
Na shule ya mwisho kabisa niseme shule ambayo ina ufaulu wa chini ina asilimia 73.
Wow.
Kwa zingine zina asilimia kuanzia 100 90 na pale zimecheza katikati hapo. Kwa shule zote zimefanya vizuri.
Hakuna ambayo iko chini ya asilimia 50.
Hakuna ambaye iko chini ya asilimia 73.
Wow, ni jambo jema. Katika halmashauri nyingine wengine wakikazana kupandisha kutoka asilimia 50, nyie mnapambana kutoka asilimia 73 kwenda juu mpaka 100 na zaidi.
Ndio. Ndio.
Hili ni jambo jema sana. Lakini leo nimeona walimu wamefurahi sana. Ni jambo ambalo linawafanya walimu kuzidi kuwa na moyo katika kufanya shughuli zao za kiutendaji za kila siku. Hili wewe unalichukuliaje kwako? Ni changamoto katika kuiandaa shughuli hii au inaleta tija zaidi katika kuwapa walimu wako moyo?
Ndio.
Karibu.
Asante Mr. Msuya, hii ni kwetu ni tija. Kwanza tumejitahidi kwa sababu ziara hii ni ya walimu wote. Tumechukua walimu wote kwa maana walimu wa kawaida wa darasani, tumechukua walimu wakuu wote, tumechukua na waratibu elimu kata au maafisa elimu kata wote.
Naam. Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ziara hii of course imekuwa ni sehemu ya motisha na walimu wamefurahia sana kuja hapa katika hifadhi ya Tarangire kwa ajili ya kuja, of course, kwanza wana refresh mind, wanaona wanyama, lakini vile vile wanapata muda kidogo wa kupumzika na wanabadilishana mawazo.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kwa sababu hapa wanakutana na walimu kutoka sehemu mbalimbali.
Naam.
Unakuta mwalimu kutoka maybe ametoka shule ya msingi Oysterbay, anakutana na mwalimu wa shule ya msingi Maisaka, mwingine anakutana na mwalimu wa shule ya msingi pale labda Dagailoi.
Ndio. Naam. Ndio.
au kiongozi. Kwa hiyo unakuta wanabadilishana mawazo na vile vile kunakuwa na nisema wanajenga na mahusiano na urafiki vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo jema sana na wamefurahia sana kiujumla niseme.
Lakini afisa elimu, nimekuona umekuwa mtu mwenye upendo sana kwa walimu wako. Niliweza kujifunza namna unavyochukulia walimu wako na kuwapenda na wanavyokujali, hasa katika sherehe ile ya kuweza kuwapongeza walimu wa shule ya msingi Maisaka walivyohudhuria siku ile. Niliona ukaribisho wako na hotuba yako ulivyokuwa unaongea nao na jinsi walivyo marafiki kwako. Ni jambo ambalo lilinifanya mimi nione kwamba watu wengi wangetakiwa kuiga namna ya wewe unavyoishi na walimu wako. Labda hebu tuambie namna gani walimu wanakuchukulia hasa katika mazingira haya mapya ambapo wanasema kwamba wewe ni mgeni, hukuchukua muda mrefu, ulihamia mwaka huu nafikiri kitu kama hicho.
Ndio.
Ni namna gani wanakuchukulia na unaishi nao vipi mpaka urafiki huu unakuwa mkubwa sana? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme mimi ni mwalimu na hawa ambao tunafanya nao kazi ni walimu.
Naam.
Kwa hiyo sisi wote ni walimu na tumejenga mahusiano mazuri ya kufanya kazi pamoja kama teamwork.
Naam. Naam.
Tunashirikiana kuanzia level ya hapo halmashauri, sisi kama staff wa pale tunafanya kazi pamoja, lakini vile na maafisa elimu kata tunafanya kazi vizuri na wao na walimu wakuu pamoja na walimu wote.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa ni kitu kimoja, tunashirikishana.
Okay.
Ndio.
Sasa jambo hili linalofanya siku ya leo sijui kama ni mwendelezo au itakuwa ndio mwisho labda, au wakifanya vizuri tena kwa muda wowote watakuwa wakipata nafasi ya kutembelea sehemu nzuri kama hizi.
Aniseme ndugu mtangazaji, kwetu hii sisi huu ni mwanzo na tunashukuru ni mwanzo na tunasema ni mwanzo mzuri, na tuombe baraka na uzima, tutakuwa na matukio kama haya mfululizo kwa miaka inayokuja.
Naam.
Sasa huu ni mwanzo.
Okay.
Ndio, ndio.
Basi nikushukuru sana ndugu afisa elimu, na nisikunyime uhondo, twende tukaangalia wanyama sasa ndani ya hifadhi ya Tarangire tuweze kuona vivutio mbalimbali. Msuya TZ TV ikiwa inawamulika vizuri kabisa kupata picha hizi kwa uzuri kabisa, na nafikiri mambo yatakuwa vizuri sana kila mmoja akiona shughuli hii nzuri iliyofanywa na halmashauri ya mji wa Babati. Wageni ni wengi sana, nimeona pia Mheshimiwa Dasi, mwenyekiti wa halmashauri ya mji, yupo hapa.
Yupo. Ndio.
Kwa kweli niwapongeze sana, mmefanya kitu hichi katika organization kubwa sana, sio kitu kidogo, ni kitu cha kuigwa katika halmashauri zote Tanzania na halmashauri za jirani katika mkoa wetu wa Manyara.
Asante sana. Ndio.
Asante sana mheshimiwa, na Mungu akubariki sana.
Asante sana, tunashukuru sana. Karibu sana.
Naendelea kuenjoy siku yako ya leo.
Amina, amina.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji wa Msuya TZ TV, leo tukiwa hapa katika hifadhi ya Tarangire, hakika walimu wa wilaya ya Babati, Babati mji wako hapa kwa ajili ya kufanya ziara, kwa ajili ya kupongezwa kwa shughuli nzito waliofanya hata katika kupata matokeo mazuri kabisa katika mtihani wao wa darasa la 7 2021. Hapa tunaye Comrade Mr. Mayo, kijana machachari kabisa. Huyu ni mratibu au afisa elimu kata tunaita katika kipindi hichi kwamba ni afisa elimu kata katika kata ya Babati. Yupo hapa kwa ajili ya kutuelezea basi shughuli hii inaendeshwaje na ni vipi anafurahi hasa kuwa hapa na siku ya leo na ni kwa nini wako hapa hasa. Karibu sana Mr. Mayo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mayo, ni afisa elimu kata ya Babati.
Naam.
Leo tumekuja Tarangire, ni walimu wa halmashauri ya mji.
Naam. Ndio.
Tuko walimu takriban 500 hapa. Tuna gari karibia, yes, walimu karibia 500 tuko hapa.
Oh. Nimeona gari nyingi sana leo.
Ya, tuna gari karibia 20 hapa leo.
Nimeziona.
Ya, na of course ni jambo ambalo limepangwa na kamati ya elimu kwa maana ya afisa elimu msingi. Na hiyo hao walimu wote walioko unaoona hapa ni walimu wa msingi.
Ndio.
Na haya ni kwa sababu ya mwaka huu tumefanya vizuri sana.
Nimesikia.
Ya, mwaka jana tulikuwa na asilimia 84 kwenye matokeo ya darasa la saba.
Naam.
Mwaka huu tuna zaidi ya asilimia 95. Hata tukasema ni vema leo tu walimu wote tukaje kutalii, tunakuja kuburudika. Kwa hiyo kama unavyoona leo watu wana shangwe hapa, lakini hii ni chachu ya mwakani kwenda kupambana kuhakikisha basi tunaitafuta 100%.
Hakika walimu wanaonekana na furaha sana kwa sababu jambo hili mmeliorganize vizuri sana na kila mmoja naona kama sidhani kama kuna mwalimu amebaki nyumbani, labda kama ni mgonjwa huyo. Sio kitu rahisi sana mtu kuacha nafasi kama hii kuja katika eneo hili adhimu kabisa. Hebu unawashauri nini labda halmashauri nyingine sasa katika mkoa wetu wa Manyara na Tanzania kwa ujumla juu ya jambo kama hili la kuwapongeza watendakazi wake?
Nashukuru sana na nadhani halmashauri zingine ziige kwa sababu ni jambo ambalo linawezekana. Hili jambo afisa elimu msingi pamoja na timu yake wamekaa Wameweza kuingia kosti ya kila kitu unachokiona hapa.
Naam.
Kuanzia chakula, maji, usafiri, kila kitu ambacho naona hapa walimu wamekuja for free. Kwa hiyo ni jambo ambalo najua halmashauri zingine zinaweza. Tena ninaangalia kwa mfano kama hapa na tuliko hapa ni kama vile tuko halmashauri ya wilaya.
Yes.
Halmashauri ambayo hii ni eneo lake.
Ndio.
Jambo ambalo kwa wao pia inawezekana. Kwa hiyo ni shauri halmashauri nyingine pia waige hili kutokana na haya ambayo sisi halmashauri ya mji tunayofanya.
Vizuri basi Mr. Mayo, nisikunyime uhondo, labda nikupe nafasi sasa uende ukaone yapi yatajiri leo hasa katika hifadhi hii ya Tarangire siku ya leo, kwa sababu kila kitu kiko safi. Nimeona bites ziko sawa kabisa, magari ya kutosha, viongozi na walimu wake, mambo ni mazuri, yamepangwa vizuri kabisa.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana. Karibu Msuya TZ TV tuweze kuangalia mambo mazuri hapa. Asante sana.
Kumbe na katoto asi ndio maana wako makini.
Wanakalinda. Se. Kwa kale katatembea lazima kakomae tu.
Lazima.
Wote wanakafaa unaona wakacheki.
Fisi wanawachukuaga.
Fisi sio?
Lakini hayo na roho ngumu.
Anakalinda kale, yani unajua kila mtu hapa amepewa kazi yake hapo.
Alafu ni wengi.
Kubwa.
Ndio maana wasema palipo watoto wamewazunguka, si unaona eh?
Sasa mbona kama muda sio mrefu sijui.
Unaona watoto wale wamezungukwa.
Labda jana.
Jana hivi.
Yaani kuna kundi lingine liko huku.
Kuna kundi limekata hapo.
Kwa wanaume. Wanawake ni wapi? Mbona tuone hiyo sasa signs za kuonesha?
Wanaume.
Huyu ni nani nipige huku?
Kwa simu eh?
Yule anifuadie
Hizi Kwa nizingize kwenye Adobe hapo nizitengeneze fresh.
Mimi leo mbele yenu hapa naitwa Halfani Matipula, ni katibu tawala, lakini kwa taaluma yangu mimi ni mwalimu. Nataka niwatonye nisiwatonye? Sijawahi hata kuwa makamu mkuu wa shule. Lakini kwa taaluma mimi ni mwalimu. Na hapa nipo ukiachia mbali kuwa katibu tawala, lakini nipo mwalimu. Sawa eh? Kwa hiyo anaguswa sana kwa sababu unajua nyumbani ni nyumbani eh? Tukiachia mbali ukatibu tawala, nikirudi nikawa natafuta jambo la kuniingizia kipato na kuishi, maana narudi kwenye taaluma. Si ndio eh? Hii ni kofia tu ambayo yoyote anaweza kuipata. Na ni kwa vile tu kwamba mwalimu anaweza kuwa yoyote, leo nimekuwa katibu tawala na kazi zinakwenda, si ndio? Lakini pia niwapongeze sana wadau ambao wametusupport mpaka tunafikia hatua hii. Lakini pia mdau mmoja mkubwa sana ni mwenyekiti wetu wa halmashauri. Na hapa amejichetua kidogo, yani kwa sababu ya nature yenyewe ya makutano haya, yani anahitaji relaxation, si ndio? Na mwenyekiti hapa ukimkuta kwenye baraza lake akikalia kiti chake kile tofauti kabisa na hapa, anakuwa mkali kidogo, lakini hapa nimemshangaa, anasema bwana, mimi niko hapa kwa sababu tumekuja kufanya nini? Kufurahi, na kwa hiyo sitaki kuwapa watu stress. Kwa hiyo amefurahi na mimi nashukuru, lakini ametuahidi makubwa kwamba tunaweza kutoka kwenda mbali zaidi. Lakini kipekee afisa elimu wetu na idara yako. Unajua mimi nimekuja hapa, hili jambo hata kule nilikotoka nafikiri ni jambo ambalo sikuwahi kuliona. Una organize zaidi ya walimu 300 kwa siku chache sana, unaweza Kuwa na changamoto zikawa changamoto ni ndogo kuliko mafanikio. Hilo ni jambo ambalo sio wengi wanaweza. Na mimi binafsi natamani sana kujifunza style ya utendaji wa afisa elimu. Unatenda sana kuliko kuongea ongea. Ndio? Yaani ukikutana na afisa elimu ukizungumza naye anachukua muda mwingi sana kutamka neno moja, lakini ni mtendaji mzuri sana. Sisi wengine wadogo wadogo ambao tunakuja katika utumishi wa umma tunajifunza sana kutoka kwenu nyie. Na mara nyingi mtendaji mzuri sio mpigaji kelele sana, si ndio? Afisa elimu sisi tunakupongeza sana. Umefanya kazi kubwa kwa muda mfupi ukaorganize hili, lakini ameenda mwenyewe sehemu kwa mdau mmoja mmoja kwenda kuomba watu support. Hiyo kazi sio kazi ndogo. Sisi wengi tunashindwa hayo organization ya mambo kama haya, si ndio? Lakini hii inatakiwa iwe mfano, ushuke chini. Wakuu wa maeneo ya kazi wawe na tabia ya kuwapongeza walimu wao wanavyofanya hata kwa kidogo, si ndio? Yaani ikitokea mmefanya mitihani kwa ule uwezo ambao wewe umeappreciate kama mkuu wa kituo eneo hilo, pongeza hata kwa kusema jamani, mimi nimewaita kwa pamoja hapa na washukuruni sana, naomba tuendelee kuchapa kazi. Yaani hilo tu linatosha, si ndio? Kwa hiyo afisa elimu umetupa somo na tunaomba sasa tushuke. Ni bahati mbaya sana yeye ameanza, lakini ziko shule nimeona tumefanya pia. Tumepata nafasi baada ya matokeo. Ukipongeza inasaidia mtu kumpa moyo kuliko kutompongeza. Ukimpongeza unampa moyo wa kuendelea. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunapaswa kama halmashauri ya mji iwe ni tabia na utamaduni wetu. Lakini hapa tumeletwa na madereva, si ndio? Nao pia tuwapongeze na tuwashukuru sana kwa kutuleta salama. Si ni sawa? Mimi nafahamu kuorganize watu kama sisi ni mara chache sana tukakosa changamoto. Yaani tuko wengi hapa. Vichwa hivi vyote haviwezi kuwa na kauli moja, si ndio? Na sisi hatuwezi kuwa wamoja. Tumekuzwa na kulelewa katika mazingira tofauti. Tunapokutana hapa tunaweza kuwa tunahitilafiana hapa na pale. Lakini mtu mwingine anaweza kuwa hasiridhike na baadhi ya huduma ambazo tunazipata. Hiyo ni sehemu ya changamoto, lakini tunaitumia hiyo kwa maana ya kujifunza. Next time tutajifunza mengi na tutakuwa perfect zaidi. Kwa hiyo nawaombeni sana wale ambao mmeudhika kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya changamoto ya safari hii, tusirushe mawe kwa afisa elimu na wala kamati ambayo imefanya kazi hii. Tuseme tunaanza, tumsaidie kuboresha zaidi huko mbeleni. Tusimvunje moyo, sawa? Tusimkatishe tamaa. Tumpe nafasi ya kutenda zaidi. Sisi tuko tayari kumsupport kama serikali, kwa maana ya serikali kuu. Kwetu sisi ni faraja, kwa sababu sisi tukisema kama wilaya tunavyojinadi kwamba tuko juu, wanaofanya kazi ni watendaji wetu, si ndio? Na afisa elimu akiwepo. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nimefarijika hapa kwamba umeonyesha sio wenye viti wote wanaweza kuongozana na sisi kwenye shughuli za ovyo ovyo kama hizi. Kwenye mazingira ambayo hakuna itifaki itifaki hivi. Hapa hakuna itifaki itifaki, si ndio? Yaani tupo tupo tu, lakini wewe ukasema nipo. Ugonga suti la Italy na watu tupo na suti.
Oye.
Ni vitu ambavyo vinafanyika mikoa michache, na kwetu sisi tunapata bahati kwa sababu mwenyekiti huyu yupo kwenye makao makuu ya mkoa na anawakilisha wenyeviti wote wa mkoa wa Manyara, si ndio? Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana, lakini tumepata vyeti. Inawezekana afisa elimu angetamani kutoa zaidi ya kile alicho nacho. Wale waliopata vyeti mshukuru na mseme ni mfano wa kuigwa kati ya maafisa elimu wengine Tanzania. Yaani tunashukuru kwa hicho. Hilo ndo ambalo mimi nitaka tutoke nalo, kwamba amefanya hiki kidogo lakini anaweza kufanya kingine baadaye. Lakini wapo watu wametuongoza humu barabarani, tungeweza kuliwa na tembo na nini. Hatuwezi kujua tukimuona kifaru tunatakiwa tumkwepe vipi. Matua guides tulikuwa nao. Sawa. Okay, sawa. Kuna watu walikuwa wanatuongoza humu barabarani na nini, wale tunawashukuru sana, tunawapongeza na tunaona ni vijana ambao wamelelewa vizuri. Matua guides tulikuwa nao kwenye magari. Tulikuwa tunatamani tuendelee kuwepo, lakini muda ndio unatutupa mkono. Kwa hiyo jamaa, tunawashukuru sana wale ambao tumekuwa nao, lakini wadau tumewashukuru pia.
Tumekula vizuri, tumesafiri na sasa tunaelekea kurudi. Wakati tunarudi, tunatakiwa tujue kabisa kwamba tuna deni la kwenda kuchapa kazi zaidi ili kung'ara zaidi, si ndio? Tunapokuwa tunapanga, tutakapokuwa tunamdai mwenyekiti kwenda Ngorongoro, tunatakiwa tumshike shati tukiwa tuna mtaji wetu wa kwa nini tunamkamata shati, si ndio maana yake? Kwa hiyo twende tukachape kazi. Mimi nawashukuru sana na nimefarijika kwa sababu na mimi hii ni familia yangu. Hakuna sehemu nyingine ninapoweza kujivunia zaidi ya ualimu ambao umenifikisha hapa tulipofika. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru hata kwa kupata nafasi hii, kwa sababu sio lazima katibu tawala awe muongozaji kwenye safari hii, si ndio? Si kuna DC, wapo wakurugenzi, si ndio? Lakini na mimi nikapata nafasi ya kusema bwana Dasi, sio kwa sababu ya ualimu wako, lakini tunaomba tu na uwe pamoja na sisi, si ndio? Mimi nimeshukuru sana, ndio maana wakati nazungumza hapa ningeweza kusema tu kuwashukuru na kuwapa vyeti, lakini kwa maana ya kuonyesha kwamba nilijiandaa kusema neno kama muongozaji wa hapa, si ndio bwana? Nisitoke hivi hivi msije mkasema sijajiandaa, si ndio? At least niseme neno, lakini nawashukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Poleni kwa kupotezea muda.
Basi ikiwa ni tamati ya shughuli nzima ya hapa kwetu Tarangire katika hifadhi ile ya taifa, basi ni wakati wa kuondoka sasa baada ya shughuli nzima ya siku nzima ya kuweza kufanya shughuli hii ya ziara kutoka halmashauri ya mji wa Babati. Watu wanaondoka sasa kuelekea makwao, na hivi ndivyo ilivyo, na dasi wa wilaya Babati ameweza kufunga basi ziara hii kwa kuwakaribisha viongozi wa dini zote na kuweza kutupatia maombi na kuwatakia watu heri na fanaka katika maisha yao na kuandaa ziara nyingine, ikiwa mwisho wa ziara hii ndio mwanzo wa ziara nyingine mwakani. Basi tunakushukuru, endelea kuangalia Msuya TZ TV, subscribe, comment, share ili mambo yazidi kukaa sawa. Nakushukuru, naendelea kuangalia Msuya TZ TV online. Asante.